Na mpenzi mtazamaji, siku hii ya leo tumekita kambi katika mji mkuu wa Nairobi ama ukipenda CBD ili tuweze kujua biashara inaendeleaje na iwapo marufuku ya kutotoka nje ambapo ulitolewa na Rais Uhuru Kenyatta kama biashara imeongezeka au la.
Janga la korona limeleta changamoto sihaba katika uchumi wa nchi na haswa sekta ya biashara. Biashara nyingi zilifungwa kutokana na makali ya janga hili, huku watu wengi wakipoteza kazi. Hata hivyo, marufuku ya kutotoka nje usiku ambayo ilitangazwa baada ya kesi za korona kuripotiwa nchini iliongezea chumvi kidondani, kwani pindi tu giza linapoingia wafanyabiashara walikuwa wanafunga maduka yao na kuanza safari za kurudi makwao. Kwa sasa wali imeanza kuanika mkoko pale ambapo Rais Uhuru Kenyatta kwenye hotuba yake ya siku ya Mashujaa aliondoa marufuku hayo na kuwapa matumaini wafanyabiashara kuwa huenda hali ikabadilika.
My name is Eve Mwihaki. I'm a dealer in electronics and phone repair. And my sentiments about the removal of the curfew, I would say that things are much better, though not very much better, but at least hakuna panic and everything. But we're still hoping for the best. So let's hope for the best that business will be back to normal and we'll make our profits.
Wafanyabiashara wamekuwa na kauli tofauti tofauti, lakini kauli kuu ni kuwa huenda mambo yakabadilika katika siku za usoni.
My name is Johnston and I'm an electronic dealer in CBD. And I must say that the business has not been so good due to COVID. But after lifting of the curfew by the President Uhuru Kenyatta, we are seeing a better days ahead. Business is coming back and we hope we are going to bounce back to better days. Thank you.
Ni kauli tu ya wafanyabiashara kutoka mji mkuu wa Nairobi, huku wakisema kutolewa kwa marufuku ya kutotoka nje usiku kumesaidia sana pakubwa katika biashara yao. Nikiripotia MMU TV, jina langu ni Abdul Hakim Sharif.